Kabisa mnavalishana na pete. Gabriel yule yule.
Annette, this is my time please. Kwa hiyo nitakiwa nisikilize. Najua hauwezi ukaniamini. Najua sio rahisi. Najua kwa nini sio rahisi. Wewe huoni tofauti kati yangu? Kuna tofauti kwa sababu gani? Lini niliwahi kuongea na wewe namna hii? Lini niliwahi kuwa hivi? Annette, ni kwa sababu tu wewe haujawahi kuchukua nafasi hata moja kuniamini. Kila mara nimekuwa nikikwambia Annette, niamini, Gabriel atabadilika. Niamini, Gabriel atapata furaha. Okay? Kwa hiyo sasa hivi nikwambia usije ukadhani mimi muda wote nitakaa na kuambia kila kitu ni cha utani, sawa? Annette, this is serious. He's gonna marry me. Anafunga ndoa kweli na mimi. Gabriel amebadilika.
Abadilika.
Na kwa hiyo taarifa nzuri zaidi ni kwamba kitu ambacho kinanipa furaha. Mimi si nilikuwa sababu ya kutoka kazini. Lakini sasa hivi unarudi katika nafasi yako. Exactly, unakwenda kuwa secretary. You're going to be, yani this is kweli niamini yani.
Eti secretary. Jamani, kweli unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa?
Yani Annette sijui nini.
Rafiki yangu.
Lakini Annette una matatizo gani?
Kama kweli siku hizi huu rafiki jamani. Eh? Eti mimi niwe secretary. Wakati wewe mwenyewe uko na Gabriel. Eh? Alafu muda huo wewe utakuwa wapi Sandra? Uache kulipaka mafuta kwa mgongo wa chupa jamani rafiki yangu. Eh? Mimi niwe secretary. Wewe unakuwa kwenye kitengo gani?
Okay.
Wakati wewe ndio uko naye, eh?
Oh God.
Gabriel.
Annette. Hivi Annette.
Yaani kwa sasa hata siamini kabisa mpaka siku yenyewe ifike hapo ndo utaamini. Lakini kwa sasa yaani siamini.
Kwa sasa hivi si uniamini lakini Annette. Mimi nafikia tu leo inaniuma nashindwa.
Basi utaamini siku ikifika yenyewe. Hadi hapo ndo utaamini.
Hodi.
Karibu. Aingia.
Asante. Ah. Oh, Mrs. Gabriel. Naona leo umekuja kutembelea.
Karibu kiti, karibu kiti, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana bana.
Mrs. Gabriel.
Hmm?
Karibu mgeni.
Sasa nilikuwa nimekuja. Nilikuwa nimekuja kwenye kale ka mzigo, nilikuwa nimekuja ukapata maana kule kazi naona tayari kabisa.
Tayari.
Mm.
Ah, sasa tufanye tarajia mida ya saa 1 basi eti.
Lakini nilikuwa nayo shida sana kwa muda huu.
Si ndio maana nikakwambia saa 1 basi vumilia vumilia basi hiyo saa 1 sio mbali sana. Itakuwa tayari ule mzigo wako tayari kabisa, yani utaijia wote kabisa kamili bila hata chenga.
Ujitahidi sasa.
Yaani hamna shida, ina maana ninavyokuambia saa 1 na kuhakikishia mzigo utakuwepo.
Haya, kwa heri.
Aya.
Bye.
Aya.
Haya bana, mimi naenda.
Aya, sawa sawa.
Bye.
Haya haya.
Aya, wahi sasa hiyo saa 1 sawa?
Ah, haina shida, haina shida.
Aya, usije Aya, sawa.
Ujitahidi sasa usije ukanidanganya. Haya haya.
Usije ukaja usiku wa saa 2.
Hamna, hamna.
Yatakuwa mengi. Rafiki yangu. Hivi kumbe ni kweli? Eh?
Okay, it's okay.
Hadi watu washafahamu kwa kama wewe na Gabriel, ha?
Mimi sijui hata huyu mtu amejuaje
Aise. Unajua nimeshangaa. Nimeshangaa sana huyu kijana kajuaje?
lakini huyu mtu anakaa wapi? Maana mimi mwenyewe nashangaa Gabriel huyu.
Sandra. Ina maana kumbe ni kweli. Alafu watu wote wanafahamu, alafu mimi ndo unakuja kuniambia leo. Rafiki yangu.
Annette sikia. Mi hata sijui amejuaje. Huyu yeye anafahamu, nahisi huwa namuona kule mtaani kwetu, lakini sidhani kama Gabriel kwa anaweza kawa, hapana. Mimi hata sijui amejuaje kwa kweli, lakini usijisikie vibaya. Au kwani wewe unamfahamu huyu?
Ni shemeji yangu huyu.
Shemeji yako?
Ni shemeji yangu kwa Masa.
Okay. Hapa ndo sasa nimepata wazo. Martha yule itakuwa hivyo. Itakuwa I hope Martha anajua.
Ushakumbuka.
Kwa hiyo itakuwa huyu kaambiwa na Martha. Lakini unajua nini Annette? Sasa huu ni wakati wako uniamini. Usiwe kama mwanzo.
Ila kwa nini wengine watu wamewaambia afu mimi ndo unakuja kuniambia leo? Unajua ndo maana nimeona ni kitu cha ajabu sana.
Lakini Annette, yaani bado tunakuona una wakati wa kunilaumu mimi. Unapenda kunilaumu sana. Lakini wakati huu ni wakati ambao mimi niko serious, sio yule Sandra mtoto mtoto tena mwenye, yaani ambaye unamuona ni wengi, ni Sandra mwingine. Unajua ni nini? Iko hivi. Na najua ni yote ni sababu ya Martha.
Unajua ni mtu sasa hivi nawezaje kumwambia nani mwingine tofauti na wewe Aneta? Wewe ndio mtu wa kwanza kumwambia katika hili. Yaani wewe ni mtu wa kwanza kufahamu ndugu yangu. Japo huyu Martha yeye
Na huyo kijana kajuaje?
mwanzo nakwambia Martha atakuwa amemwambia kwa sababu Martha anajua. Utaniuliza tena Martha amejuaje?
Sawa.
Martha, uliniambia kwamba siku moja uliwahi kuona Gabriel na Martha wanaongea. Sitia mashaka kiasi hicho. Martha, kupitia Martha ndio Gabriel alipata.
Aha, kwa hiyo ina maana Martha ndo alikutumuzia kwa Gabriel.
Anet. Yaani wewe sijui hata ukoje. Yaani mimi hata sijui, yaani sijui siku hizi, yaani sijui uniamini tena. Ni hivi. Martha alitumwa na Gabriel nitafute. Unajua kipindi kile yani ilifikia hatua na mimi nilichoka eh. Unajua kwa wakati na mimi nilichoka juu ya Gabriel, nilikata tamaa. Nilikata tamaa huko nikiwa natunza matumaini. Kwa hiyo kupitia Martha alituma Gabriel nitafute.
Ah, bwana, Mr. Gabriel. Niambie. Da, na enjoy sana, yaani na enjoy sana siku ya leo. Yaani na enjoy kuona uwepo wa watu. Unaona? Yaani sisi tuna enjoy kuona uwepo wa watu tukiwa hapa. Unaona? Yaani sisi tunafurahia sana.
Maisha ni haya ndugu yangu.
Maisha ni haya kweli.
Nakwambia kwenye harusi nilikuwa mali safi.
Bibi unachekesha. Mlo mtamu leo.
Tuendelee jamani, mbona eh? Mbona wengine hamna furaha? Kama dada yangu pale. Naona furaha hamna, umekuwaje dadangu?
Jamani ni siku yenu please.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Kawaida tu.
Oh God, una aibu sana.
Hamna. Aibu ya nini sasa?
Sasa kwa nini yaani tangu umekuja umekuwa kimya?
No madam. Kuna mwingine akiwa anakula hataki kuongeongea sana. Sio unavyofikiria wewe.
Aneti na
Meza mate.
Aneti. Yaani unaonekana au ni mpole hajazoea. Yaani mkimya sana, anakula kwa uoga. Sijui kwa nini hata unaona aibu. Watu wote hao kwa ajili yenu please.
Sio kwamba anaona aibu, yani ni kwamba kuna mtu mwingine yani akiwa anakula sawa, hapendi kuongea ongea.
Oh God.
Sio kama unavyofikiria wewe eti anaona aibu, sio hivyo.
Tatizo mnaongea sana.
Okay.
Mwana bwana.
Afu yani mpaka mimi nini yani mpaka nafika hapa na washangaa.
Sio.
Namsema sana dada watu kwa sijui mkimya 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 msima.
Wanaongea,
Kimya kimya. Sijui nini kimya kimya. Mimi nashangaa sana.
sikiliza.
Kuna wengine ni wakimya tu hapa lakini sehemu zao zingine.
Sikiliza, na chakula kinaheshimika. Tule kwa ustaarabu. Naweza nikajitemea.
Ila bibi bwana, haya bwana.
Ndugu yangu, hapo tule wote. Kama na kiheshimu tuachie tule sisi. Tunaojua kula. Wewe tunakula kwa oga. Shauri yako.
Endelea bibi. Nani amekusemesha?
Usipige miayo.
Bibi na anaongea.
Niache kuongea hivi kwenye starehe nzuri. Starehe ni nzuri kwa chakula.
Heshima hata chakula.
Kwanza Mr. Gabriel, kwanza nikushukuru kwa wito wako uliotuita mpaka leo kufika hapa. Na nimeenjoy pia maana siku nyingi sana. Maana nimeweza kumuona leo siku ya leo nimemuona bibi hapa. Vile vile na binti jana. Vile vile na Madam Sandra amepotezana kwa muda mrefu sana. Nadhani siku ya leo ni siku ya furaha kwetu. Na awali ya yote, kulingana na changamoto iliyokuwa imetokea hapo nyuma kwamba shuleni wanafunzi na walimu pia kukosekana. Kwa hiyo nadhani ujio wa Madam Sandra nadhani ni chombo na ni mchapa kazi. Nadhani kupitia hilo atakwenda kufanya kazi sawa sawa. Nafahamu ujio wa Madam Sandra ni mchapa kazi na ni chombo, najua atapiga kazi ipasavyo. Kwa nadhani kwa hilo mimi sina shaka kabisa juu ya madam. Nadhani mbali na hapo, kama ulivyotualika kwa siku ya leo, nadhani mbali na kuongea mengi, kuna ambayo wewe mwenyewe ambao umeandaa kwa ajili ya kuyaongea mbele yetu.